I just see two guys coming through wanatembea. I don't even remember their faces. So remember, I'm on the phone. I'm talking to the Uber driver, trying to give him instructions, yada, yada, yada. Naangalia chini. I just inward my head like this. A gun on my head. And then he did that.
Shit.
Damn.
The Uber guy.
Ulio ni gun.
No, it's not the Uber guy. It's just random men.
Oh, they ingiad the car.
Two random men out of nowhere.
Walikuwekea hiyo chuma hapa hivi. Reminded you of something?
I remember, I think...
So sahi podcast ingekuwa na 3 boys.
Haiko ku remind of anything.
It does not remind me of nothing.
Tungekumiss.
Hujawekewa kitu yote hapa juu hivi.
Nope. Nope.
Ukipiga magoti.
Na ikakok.
Tunaigonganisha.
Okay, haika.
Riches flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.
Aya, I don't pause the conversation.
Mm-hmm.
So, aya, the best head dame anaweza get.
We've just gone 0 to 100 so fast.
Hata tuko na imagine hata si wild hivyo venye imeanza.
Uh-huh. Uh-huh.
Nkwasema tu msu wa the same gender na wewe atajua kukupea head better than msi wa gender ingine.
This can't be the start of the episode.
Real.
Like,
Ladies and gentlemen, welcome back to another episode.
mbona hamtaki wacha aseme, wacha aongee.
Can I just say? Real.
Real.
Dog.
The real.
So mmeamua ku go off the deep end.
Nyi mmecome on some energy tayari.
Sasa.
Mimi hata sitaki story yenu saizi, but so welcome to another episode of the Sandwich Podcast. Today is in episode number ngapi? Last week ulikuwa number?
138.
138.
So yeah, number 138.
Hey, like, subscribe, share. Washo hivyo.
Yeah.
Ni very important.
Tumesikia on.
Waambie.
Make sure you follow us on Spotify, follow us on every platform that you listen to us on.
YouTube.
Subscribe to our YouTube channel, like, subscribe, share, comment, tuambie.
Comment. The best comment anza kuwapea prizes kila wiki.
Hapana,
Utawapea nini hizo?
Tisho, kofia.
tutafanya tu nini? Vitu engaging. I'm back, by the way. I've not been here for I think 3 episodes now, Mimi.
Did you miss us? I mean, same.
Mko wapi na unaishi Nairobi?
I've been going through many things.
Hii podcast kama ni mtoto inajua wazazi wawili pekee so far.
But sasa, Uzuri, I'm the mother that's
And I believe in gay marriages.
Si technically Kenya ina
0 to 100 so fast.
Inakuwa raised by 2 fathers.
si yani double the masculinity.
Well, yeah, imagine I was just going through many things and now I'm not.
Kids, bado hujai hata episode.
Bado na keep strong leo, lakini life karibu iniweze inifanye ni hata, lakini I made it, man.
Mbona? Habari ya demu yako?
Bro, mi life yangu ina fall apart. Hata sitaki kuongea sana. Ningeongea ina different story, lakini wacha tu niwashow I'm not okay.
Umesema tu direct.
But anyway, lazima tupige show na lazima
Yeah.
Nini mbaya?
irun. Tutaongea baadaye.
Oh.
So unajua mwanaume hizi trials and tribulations lazima uzipate upite.
Hizi vitu usiseme seme hivyo ovyo ovyo. Unajua watu wanakujanga Instagram wanaanza kushow. So I had
Ni sawa, kujeni mniambie pole man, lakini kujeni hiyo itanibamba. By the way, check out my socials. Nimepata gig by the way, contract fulani fiti.
Unaweza announce.
Oh, so I was told about it.
Yeah, so hata unaona vile nimevaa, I just naenda kuwa Gilbis influencer.
I can't wait to see it.
Yeah, influencer wa Gilbis.
Wataisikia congrats.
So mcheki, endeni by the way, nahitaji engagement yenyu now more than ever. So endeni pale. Unajua alingoja nifike age fulani ndo anipatie gig.
Congratulations.
Kasema sawa.
Congratulations.
Finally.
Thank you, thank you, thank you, man.
Congratulations.
It's finally happening.
You deserve.
Alafu pia nina move out by the way. Naenda na si joke, najua naongea hawezi jua ni wapi.
Buda usiwaambie place. Sasa unawaambia direct.
Haya, Byron, beep, beep hapo. Waweza niibia hata sina kitu kwa Kenya.
Beep beep hapo location.
Hata sija move in. But yeah, like life yangu ni serious hiyo design.
You're moving out.
So mimi ni msenta kwa naishi hizo ma
Do you feel like we're being forced into being adults?
mimi na feel tu it was ni long time coming, you know.
Yeah.
Na feel tu
Hey, usiweze kufungua roho saizi. Not now, not now, not now.
mimi msinipatie mic, hiyo ongeeni tu the fun things. But anyway, mmekuaje?
Minimis.
Mimi nimekumiss.
Honestly,
Nimekuona una make moves.
tucheze chini hadi mambo happen.
Hadi mambo yaikue sawa.
Yeah, but I've been good. I'm alive. Let me just say that I am good. I'm still a Baldiana. You know, I love my hair, short hair. Life has been okay. The worst that has been happening is me hurting myself constantly. Nimekuwa tu nikijiumiza. Injuries
Hey, what do you
Hey,
here and there.
mean? Oh, self-harm ni.
self-harm.
We don't endorse any of that.
Put the rose down.
Hey.
Don't say that because you might.
Put the rose down.
Udem wa 13 reasons why, 13 reasons why alikuwa adai kuji off juu aliambiwa ako na haga kubwa.
Don't trigger me. Don't trigger me. Anyway.
13 reasons why.
Juu ako na haga kubwa.
Yeah, 'cause ati, oh,
Oh.
Kwanza leo nikikuja hapa hill kuna mahali nimepita hapo kutoka nyuma mazee nimeona dem fulani ako na haga fiti, but you know
you know, ati Hannah Baker has a fat ass.
It was me, man.
mimi niko na dem, so siangalia.
Sorry, man. I was walking.
Alafu nikiangalia hivi uso yake niko like, damn man, like mbona wamewesi haga kwa mse?
Thanks.
Anyway.
Got me. I take it back.
Anyway, go.
It was not me.
I think basi ukiweza ishi Kisumu unaweza kasirika bad. No, let me tell you guys for free. Si ati hata, but Kisumu, I think kila msee ako na haga kuanzia uochi hadi dem tu anatembea random. As in, huko Z, mimi niko na dem.
I mean, that's a perfect place for you then.
But as in, bro, hiyo place, in fact, dem anaishi Kisumu na hana haga ni kujitakia.
Unasema niggas wamepark.
Juu hiyo place kila msee manzee amepack. Lakini naye sura ziko hapo. Yeah, some scary stuff.
They look like the dads.
Some scary stuff. Yeah, that's how you know that the daddy's daughter. Case in point, you have Joan, like, unajua pia Joan hufanana na babake.
Yo, but unajua Loki all,
Lakini mi ni mrembo, bro.
Kwa nini mbaya kufanana
no,
Someone told me.
na babako?
Loki all pretty women hufanana na wazee wao, bro.
Mi nasemanga kama unanikatia ujua pia una like my dad, so.
Hey, yo.
Hey.
Actually, my dad said hi to you guys. He was around last
Oh.
Mwambie atume kitu.
weekend.
Sasa salamu zinakuja bure, hatutaki.
Yeah, bro, salamu.
Mwambie atume kitu. Ana salamu salamu hadi lini?
Akwa but eh?
Amenituma hapa. I'm here.
Tuko sawa. Atume do.
No. Leave Mr.
So have you said how your week has been, Ume?
Melly out of it. Nime survive.
Oh.
Yeah. Tuseme tu hivyo. I'm surviving. I'm alive. And here.
Can I say before Nyamita goes, na doi yake ndio hii.
Kani mnafikiria nimekuwa na eventful week, but anyway,
I feel like
Amekuwa ushago, si hata hajui kitu
so mnajua mi siwezi wa let down na
yeah.
yote.
kwanga that guy.
I've had an okay week. I'm working now, by the way.
Period. Poo. We've been
Yeah.
Big shout out, big shout out, man.
seeing. We've been seeing.
Shout out, yeah.
Niliwaambia mniweke kile kitu. Sasa itabidi nichukue hiyo RODECaster nijiweke hapa sasa. Inabidi hapa kwa hii base sasa tuanze kuleta nguvu
Ni nini bro,
Nini mbaya?
Oh, what was?
unataka kubeef podcast hadi miaka gani?
Oh, your stuff ya kuchia.
Siku beep kuweka ile nikisema big shout out.
Oh.
Nina lose
Kwani tuko Churchill show? Wewe pia tu wache.
my flair.
Imewekwa.
Aya, big shout out, big shout out. Ah, very nice. Sina headphones lakini niko tu okay, niko na headphones.
Yeah. I'm working. Na feel nyi wase huwa mna overrate stress mnapitia job.
Uko down.
Ama mi bado niko hiyo eager phase. Ile
Uko honeymoon phase ya job.
Honeymoon phase ya job bana.
Bro, there's nothing beautiful about working. Sasa tuna enjoy job yako.
Unajua siku hiyo like always nilikuwa dhani nitakuwa on the creative side ya hii shit si hufanya. So kuingia in the business side ni fascinating kuona venye shit ina work, venye deals you happen. So yeah, kwa very interesting. What else? What else has happened? Nothing much.
Tenje chini.
I bought nini?
Acha kutumia simu.
I bought flowers from this place, luxurious flower shop.
1 minute.
You remember?
Oh, si washatuleta flowers before tukiwa huko Lavington.
Yeah. Nilibuy flowers huko tena juzi. But I bought my mom flowers, not a girl.
Period. She deserves a queen.
Yeah.
I think I need to make it known that my flowers are dying, so I need a new bunch.
Oh, I could get you flowers.
Wapatie location ya kutuma. Give them your location. Where do you live?
In the estates. In the estates, yeah.
I could get you flowers. Siku hizi
Kibz, wiki yako imekuaje?
Thank you.
niko.
Kids vimekwaje?
Hey, mnataka huyu boys atuambie kweli?
Unajua what's crazy?
His face is so...
Who boys ana work in radio, so kesho uko job.
Kesho niko job mazee.
Could never be me.
Yeah, mi na wiki yangu imekuwa tu, naweza sema imekuwa na transition crazy, you know what I'm saying? Like vitu mob zenye it's like, yeah, it's like nikaa siku moja uko una move alafu siku moja uangalie nyuma hivi ukifikiri ulikuwa umeacha vitu nyuma kumbe haziko anymore.
Unapitia metamorphosis.
You get what I'm saying? So it's just about kusonga, yeah.
No, actually I don't, but I get you.
Hey, but unajua lazima niongee kama mhenga. But anyway, mi life yangu tu iko tu, but I'm sure next week, no, or rather the other week, nitakuja na a better week. Hizi ni one of those ones.
Yeah, I think... Anyway, change is not easy, so I think that's just a problem.
Yeah, man. Ni life, ni life, ni life, ni life, ni life, ni life.
Move out, Raisi. It'll be easy. It'll get easier as time goes by.
Yeah. 100%.
Yeah.
Owen, how's your week been, man?
Yes, I have just said.
Si ashasema, bro, uko confused.
Tunangoja
Oh.
I go babaya for real.
wiki ya.
Bro, nimekuwa na a couple of good weeks.
Oh, first of all, ulipigwa shout out na mse wa ETC tulipata. Tulikuwa tuna drive mahali na Kibz hapo kwa
Oh, yeah. There's some guy, man, aliniambia, alianza kuniuzia ETC, akanipea options, namwambia sina do, si, akaniambia, oh, unaweza kaa kwa kadi, tuko na PDQ. Nikamwambia z, fuck all that shit. Akasema finally nimekuona mahali. Kamwambia maybe from the internet. Kaangalia hivi Owen akasema, ah, Sandwich Podcast ni, akawagotea nyinyi wote.
Si unajua siku hizi
So
That's crazy.
ukionekana unajifanya ati hata hujaonekana ati.
yeah, I never imagined that.
Wow.
Naonanga tu, huh?
So I know a story. So there's this night we had gone out with my cousins.
Yeah.
Actually, this is long overdue. Like 3 weeks ago, I had gone out with my cousins and we were at some club along Kiambu Road. You guys know already what I'm talking about, yeah?
Yeah.
I mean,
Me, I don't know. I'm sorry, I don't go to clubs. I don't know which club you mean.
Kwenda huko.
yeah. Sasa mtu anakosa kwenda club one day anadhani amechange.
I dead ass do not know.
But I don't go to clubs. Mbwe.
Ooh, okay, grown ass.
Kwenda huko.
Oh, anyway. Ooh. Anyway, this day was a lot.
Mi najua tu deja vu.
It was immediately after the Spotify thing, actually. So that night I was out with my family. I think I told you guys, yeah?
Yeah.
So I was outside and then some situation happened which required us to, like, tussle a bit, like throw hands.
Hey, nice.
Damn.
Hey, for the audience, sisi, we are not violent people. Ebu,
We are not.
Except Owen.
camera 7. We throw hands in the air to like kudance.
Yeah, like I put my hands up in the air sometimes. That's the only thing that we do.
Sawa.
So anyway, some situation happened that we were required to throw hands, like me, my sister, and my cousin. And that night I had met over 15 people who knew me. Like, oh, and this is just me roughly counting.
Yeah.
Dog. I was so stressed. Nilikuwa naitisha Brian kofia, naambia please nipe kofia nivae kwa club. Juice.
Uva ndo ukikeiniana.
I was embarrassed. I was so fucking embarrassed because kama mtu alikuwa ameniona alafu amechukua video alafu anaenda post BNN.
But as a
What would I say?
BNN, Nairobi Gossip.
You know what's crazy?
Everyone, number 7 will shock you. Joan Melly is a fighter. Huh?
You know what's crazy? Umesema story ya club. That was 3 weeks ago, right?
Yeah.
I think it was just after I'd come back from Spain. You know when I was in Spain, huh?
Ah.
So tulienda.
That was so unnecessary. So I hear you. I get you when you say you want to hide them sometimes. I get it. I get it.
Niliwaambia story ya Spain na wapea hadi niende mahali pengine.
Nashanga.
Niliwaambia vile club za Spain ziko kwanza. Sikuwa show. Kuna club tulikuwa tunaenda na Ngala, my homie Ngala.
Shout out.
Inaitwa Tropical. So it was just a few, it was literally a walk from my hotel. So Tropical, the area I was in Spain, I was in Barcelona, then we moved to Salo. So in Salo, hiyo club ilikuwa inaitwa Tropical de Salo, something like that. That is, si tulikuwa tunaita Tropicos.
Yeah.
So
Of course.
Of course.
vile tulienda Tropicos, vile how the club is set up is literally ni dance floor na bar. Hakuna hii upuzi yetu ya Kenya ati vile tumezoea kwenda club ati mnakaa chini, sijui mnaitisha shisha, sijui mnaitisha maboti. Hiyo ni ya wewe na mama yako. Huko manze ni dance floor na club na
Hiyo
Nothing else.
bar.
sasa hiyo ndio udu. Sasa club sasa unaenda kudance.
Na bar unless suskie, unless uko na pesa ya kwenda VIP. So entering the club we were paying €25.
Wewe uko nayo?
€25 was the club entrance, and then the VIP section was, I think the entrance was about €50. Sasa huko VIP
Hey, Nyamita, na nilikuona dance floor sana.
Haukuwa na 50 euros.
Kwani wajaka huko Spain hamchaguliwi?
Hey, buda, hauna 50 euros.
Mbona Nyamita alikuwa kwa dance floor?
buda,
Ulikuwa hivi the whole... Okay, I saw it.
unajua €50 nikiswipe card yangu
Wewe wajaka wajui.
Ah, hauna 50
Una swipe.
wana, no, so you listen, let me explain.
euros. Yeah.
€50, when I pay that €50, it's about 8 9,000 when you swipe my card.
Yeah.
Then hiyo ni entrance peke yake, so I mean it redeems for you, I think, a drink. So mimi sina shida na kulipa hiyo pesa. I mean, acha niwaambie, unajua kuna
Na VIP ni
Si ni hiyo.
kwanga na levels of money.
Oh.
There's poor, then there's rich, then there's wealthy.
Yeah. Yeah.
Now I am just slightly above wealthy, in between wealthy and very wealthy.
Oh, okay.
Oligarch.
Niko hapo katikati, katikati ya wealthy
Hey, you sound broke in my language.
Very well.
na very wealthy. Sina shida na kulipa hiyo €50.
Mbona
But sasa na ukiingia huko, wasee wamekaa kwa meza ni yao na maboys wao, una get? Wameingia hapo na sawa na wale ma European rich kids, I mean my level of money, right?
hawana mabich?
But these are not people I can hang out with.
Nigga is so fucking cocky. What the hell?
One, because of language barrier. Au wasa wajui ngoso.
Kwani wewe si ulisoma Spain uni wewe?
Kwani hujawatch Narcos on some shit?
Bro, mi Spanish yangu after Como Estás imeisha.
Na si ulifanya Spanish track.
Your degree.
Huko you literally did Spanish ndo ukiingia VIP uweze kuongea na rich kids
Yeah, David Mwendwa.
Like
wenzako.
David Mwendwa and Nyamita Twinsies.
After Como Estás mi nimemaliza Spanish yangu. Hapo, take one glass, me, you, tea.
Amigos, mi amigos.
Me, yeah, me black, black, me Kenya, me Kenya.
Nigga.
So hakuna point ya kwenda ile place
Unamshow bracelet hivi naambia the place.
Mm.
wasee wamekaa kwa meza, ni like then the group of friends, they're buying up, and then bottles also are quite expensive there, so it was insane to go there alone, right?
Amku pregame huko Spain?
Tulikuwa na pregame.
Oh.
But sasa you know what's crazy in Spain?
Mm.
Tei mali kulikuwa na supermarket fulani karibu na hoteli yangu, so we're buying alcohol from there, but they don't sell alcohol after 11.
Mm.
Like tea iko hapo, lakini unaweza buy anything in the supermarket but tea.
Na wako serious. So, lakini sasa unajua huko
Unajua technically Kenya pia inafaa kuwa hivyo.
na ni Wahindi lakini wanarun hizo supermarket.
Oh.
Mm-hmm.
You can't say you got it from here, okay?
So you know the
Hide, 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 you go. You get caught, you did not buy from me. No, no, no. Sasa ni ubaya, alafu tulikuwa tunaenda tunakunywa kwa hotel room.
Eh.
Alafu sasa tukitoka tume pregame nini. So kwa club tulikuwa tu tuna buy drinks na shots because bottles are crazy, like
Mm-hmm.
Mm.
too expensive. Unaweza imagine kubuy one bottle for €100. It's a lot of money.
Mm.
So what was I saying? How fights there are, wase wanaanza vita kwa dance floor sasa, lakini wanasema twende nje, wako nio katasia, sitaki tupigane hapa,
Twende, oh,
Eh.
twende nje. Sasa wase lakini sasa nje wase hata hawezi fight for 5 minutes huko, systems zina work, man.
Mm-hmm.
Makarau washatokelezea hapo.
Mm-hmm.
Sisi the last time boys wetu aliambiwa kama nje, alionyeshwa gun akakimbia
Eh, buda.
I think I need to get
Mmeishi maisha
kutoka S2 hadi
slapped also.
mbovu.
Ukishaonyeshwa gani nje, hata takwambia bro, ni nini unadai? Ikamsee kuna man, kuna wase walikuwa nasema ati kuna unathreateniwa ile design ati unaingiziwa gun kwa diabs, kwa haga.
What do you want? The shoes? Get it.
Afu unaambiwa buda asema hiyo pin. Like ishaingia, like isha nusu tip. The tip isha, alafu unaambiwa
Just a tip.
Na vile bunduki uko baridi.
Just the tip only.
bana, sikia chuma baridi hapo.
Just the tip only.
Just the tip. Alafu unaambiwa toa, toa.
Pin yangu ni 1254.
Hiyo unatoa kila kitu.
Boss, naweza hata kupeleka kwetu.
Eh.
Mi niliibiwa at gunpoint. Guys,
Oh, same.
Walai.
I have.
that's the most traumatic
It's so crazy.
Eh.
experience of my life.
Nyi ndio mnaishi maisha crazy.
I think
Eh.
I mean,
nishaiwaambia hii story.
Hujai tuambia.
I think everyone has.
Sijadi ushaituambia story.
Even I have mentioned mine.
Since mnapenda story za Nyamita, hii kwanza nafaa kitu ya radio. Atasema hiyo story in a few. Sema kwanza wiki yako. So you better watch.
Tuambie kwanza
You have to watch until that point. So sema wiki yako no.
Yeah.
like, subscribe and yeah.
And make sure you like, subscribe and share.
Yeah. Well, I mean, ever since I came back from Spain, I've been doing good.
It's been 3 months, babes. Please, I need you to move on.
Imekuwa that long.
Move on.
So, yes, nimekuwa Kisumu, I think, for the past 3 weeks or something. Nimekuwa tu sawa, like nothing crazy happening. Unajua nikiwa huko naonga nimeboeka.
It's true. Amekuwa mtu wa ushago, nilikuwa namwambia, hey.
But nimemake mahomies huko. Wanani spoil. Last weekend tulienda place inaitwa Butere huko Luhyaland.
Pause. Una spoil on niggas. It's a bit wild.
Like, okay, of course I'm not eating their money, but I'm just saying like yani wananishow at least niko na company, sikai
Oh, mnatritiana. I don't know if that's worse. Oh.
Okay. You're not alone.
sijifungii kwa nyumba.
Yeah, okay.
So ungeniambia nikupange, kuna cool niggas huko wenye niliwacha huko.
Sitaki. Kwanza nilikutana na dem mwingine sura mbaya, ananiambia alikuwa shule na Kibz.
Stack.
Hapana, hapana, hapana. Mimi wewe Aga Khan tu kwa na Aga Khan chuo yote ilikuwa mademu ameiva.
Guy, lakini hebu utakataa hii place. Unajua bado nitakutana naye. Anaweza nipiga hedi. But yeah, kutana bro manze ile play, lakini Kibz naona Aga Khan kumbe mko na super.
What the hell?
Ah, wasupa wako.
But anyway, hapana, no. Hii ni content, hii ni content, hii ni content, hii ni content.
Walikuja Nairobi wote.
I'm just lying.
So I met some guy. We went to somewhere in Kakamega County. It's a place called Butere. I don't know if it's Kakamega County or it's Vihiga County. I don't know.
Kwa Waluya tu.
Kwa Waluya.
Mm-hmm.
Mahali inaitwa Butere. Tukaenda boss, tukaletewa busaa.
Ile traditional.
Niliona unakunywa busaa nikashangaa.
Busaa bro, like imekuja hadi ndo imetoka kumekiwa, bado ni hot. Sasa hadi tunauliza tunafaa tungoje ipoe ama inafaa ikunywe iko hivi.
Pombe moto.
Wanasema kunywa ikiwa hivyo hivyo ndo sasa hiyo ndo tamu na ndo inashika.
Inashika.
Hadi unaitoa sukari unaweza ongeza. So it comes in like literally a mug and you can add sugar ukoroge.
Ah, but I thought busaa ni ile wasati wanakunywa na straw ama hiyo ni
Nika uji.
Unaweza ni actually kaa uji.
Ni uji, Tulikuwa
Unaweza kunywa na straw pia.
Oh, shit.
tunaitengeneza shags mingi zinapikwa huko nyuma.
But sasa ilikuwa imewekwa in a mug. Alafu wanaleta sukari, wanasema unaweza ongeza sukari iko even sweeter. Already inaonja ni tamu, ni kaa uji tamu.
Oh. Ah.
Then ukiongeza sukari, wanasema ukiongeza sukari inachakua busaa inakuwa chang'aa. Sasa zinashika times 50.
So unajua like yeast ikipata sukari ina break down to alcohol. Anyway.
Ah, unasikia hapa, hebu hii podcast ya leo inaingia
My guy, give me five.
Nilichop.
under education.
Alcohol and water. Nilichop.
Inaingia under education hii sasa.
Ethanol.
Hii si comedy.
So manze walitupatia busaa, nilipiga sip mbili nikamwambia mi wacha nikunywe.
Sasa hii hapana hiyo.
Acha kunywa Gilbey's.
Mi ni kijana Nairobi, acha nikunywe Don Julio.
Gilbey's.
Na tulikuwa na Don Julio.
Gilbey's.
No. Oh yeah, tulikuwa na Gilbey's. But genuinely we actually also had Gilbey's.
Yeah.
So nikakunywa Gilbey's. Na but other than that, wiki yangu imekuwa tu kwenda job sometimes.
Ulikunywa busa. Let's just
Na
Kwani hujai kunywa ratish before?
what?
sijai kunywa ratish, funny thing, bro.
Buda
Have you ever drunk
I have actually, I have.
And I'm dating a Kikuyu na nimekuwa nikisema manze hadi nimeenda kwao na sijaipatiwa muratina.
ina taste kama
There's this one
KU?
nini?
company here in Kenya. I don't mention it, but I feel like their drinks taste like,
Oh, yeah,
Yeah.
they really taste like radish.
wame commercialize muratina wakaweka
Ratish.
Yeah.
flavors.
Hatutasema ni kina nani, but we love your shit.
Yeah, it's, I mean,
Yeah.
Are you allowed to say that?
the hangovers it's given me and the way I've explained it before, it tastes like radish for sure.
It does.
Acha nitaionja, mtaniambia.
Bro, you have.
But so
I think I've even told you how it kills me.
Oh.
Ah, utabip.
Oh.
Mko sure?
KO.
hiyo ni chang'aa, acha nini hata na mbarati. So natengeneza nonsense.
Yeah, exactly.
No, by the ni radish alafu imefanyiwa moja mbili.
It's actually radish, yeah.
But anyway, so other than that nimekuwa nikienda jobs na msema najua masaa
So
No.
yangu
yeah.
CEO, CEO, CEO.
my CEO hours
I had a quick topic I wanted us
kuchungulia kidogo
No.
maybe to... Oh, sorry, guy.
nimalize. Yeah.
Pole, pole, sikujua.
So kuchungulia tu kutoka, but at least sasa nimekuja leo. Kesho ni holiday, so today I didn't go to work.
Mm-hmm.
Other than that, by the way, hakuna much that has been happening apart from, but nimewamis genuinely, nimewamis and nimemiss podcast.
So sema tu umetumiss. Thanks. My heart is.
Ulirobiwa at gunpoint kabla wewe naingie. What happened?
Hey, yo.
Dog, this is 2020 February.
You were 12. Keep talking.
It's turning 13. So 2020
Guy.
Oh yeah, I see, I knew it.
February, I think I even remember the date.
Mm-hmm.
It was the February 17th on a Monday.
COVID ndo ilikuwa rumors bado.
Mm-hmm.
COVID sasa ndo iko karibu kukam. So
Ile time na Afrika hizi pata COVID.
tunaona ma Chinese na masks, tunashangaa nini bana nao makumbafu. So kijana wenu ametoka shule, ametoka Strathmore.
Mm-hmm.
That day, so I was doing two courses in school at the same time. So I was doing my degree during the day and I had my diploma that I was doing evening classes, right?
Mm-hmm.
So nilikuwa na kanga shule hadi like 9.
Hey, Babu Owino.
Mm-hmm.
Juu evening classes zangu zilikuwa 5:30 to 8:30. So hii day nilikuwa na cut in my evening class. So we had a cut. It was for object oriented programming.
Hey,
Mm-hmm.
Hey.
oh, hey, ati object oriented.
So OOP. So nimeenda shule na laptop yangu, niende nifanye ni mambo za programming tu,
Okay.
Mm-hmm.
Comp.
macoding nini, nijifunze kidogo.
Unajua kucode?
Msa kaa juu Spanish na alisoma, atajuaje comp?
Yo, I mean, I know how to code.
But then coding najua.
Coding is not okay. It's hard, but not too hard.
But mimi nimemake hadi website, wewe unasema nini?
Kumbe mko na hidden skills hapa amtuambia. So website mngeunda nyi wawili
Yeah.
Hapana, hiyo ni kazi mo bro.
basically.
Sa shida ni sina interest in it. Like ni kitu si like, si ati najua but siipendi.
Anyway.
So I've gone to school with my laptop and my books, so I've done my day classes, they're over. So nibaki shule nimefanya ma revision nini mbili tatu, nimeenda nimefanya cut. Tumemaliza.
Wait, 2020 ndio msa alikuwa ameanza kuwa focused ama bado?
Nilianza 2019 kwa focused.
Ndo budaga alimwambia wewe cheki itakurudisha ushago sasa.
Mm-hmm.
Tumeongea mpaka sasa kuna kuongea.
Yeah.
Oh,
Mm-hmm.
So nimemaliza, tumefanya cut nini, so it's around 8, right? So we left school.
Mm-hmm.
My friend Kamundia, DJ Kams.
Mm.
So we used to be in the same class with her doing the DBIT.
Mm-hmm.
So she was dropping me because she lived near us. She was dropping me.
Mm-hmm.
And then that time I take maybe a kaboda from there to my house, which was like about 50, 100 bob.
Mm.
Mm-hmm.
So we've left school. Sisi yao. Akaniambia kwanza hata leo sitaki tuende home direct, eh. Come nikushow.
Mm-hmm.
Kuna my homies nadai to link up kiasi.
Mm-hmm.
Alafu tuende mtaa.
Yeah.
Why not? Leo hata cut lisha mapema tupitie.
Mm-hmm.
Tukaenda tukalink wasi fulani, tukapiga tu story nini mbili tatu, short mbili tatu nini, tukamaliza tukatoka.
Mm.
Mm-hmm.
So we left, we went, everything is still good, right? Tuko
Mm-hmm.
At this point uko tipsy ama umelewa?
safarini, sisi yao. No. Like haikuwa ati tukukunywa, like ati haikuwa ati
Shots mbili tatu mse hawezi.
Oh, okay.
it was quite like ile tu juu iko hapo.
Haikuwa chupa mbili vile umezoea.
Yeah.
Anyway,
Come on now, dog.
The last time Nyamita aliliona shots mbili alikuwa kaa nursery or some shit.
endelea.
Mambo nyinyi. So tumetoka, tumepiga lap nini, sisi yao tuko. So we used to live on Riara Road and Kamundi used to live on Oledume.
Mm-hmm.
So
Mnapeana location zenyu sana.
Used to.
sote tulihama.
Used to. Huko ni back in the
Oh, nyi
Sote tulihama.
days.
This is 2020.
mnajidox.
So we come,
Leo kwanza watu wamedisclose mali naishi live on radio. I was like, why would you do that, dog?
Oh shit.
But it's okay.
tumetoka, tulikuwa tumetoka hii side ya hapa Hill, hii hapa Hill huku nyuma, hii karibu na ESDA inakuanga
Uh-huh.
Bunyala Road ama?
hapa. Si Bunyala Road ni far bro.
Hey.
Unasema hapa hivi?
Hapa Hill hii side hapa ESDA iko hapa ni Central.
I think these guys are just trying to show off that they can drive and they know roads in Nairobi.
Central SDA huko nyuma hivyo.
Okay.
Mm-hmm.
Of course, oh, SDA
So tukaenda hivyo.
I had to be an SDA.
landmark. Oh, yeah.
Hapana, tulikuwa tumetoka church. So Kamundi nani amenipeleka, tumeenda akani drop.
Yeah.
So mi si hii ni ile place around area yetu.
Mm-hmm.
Mimi nimeshuka.
So Oledume Road is a valley. So I was at the bottom of the valley and Ria Road is at the top of the valley, right? So I'm walking up.
What time is this?
This is like close to 9, right?
Okay.
It's about 9, 9, 10 p.m., yeah.
PM? Uh-huh.
So amenishukisha. So nikatembea, nikianza kutembea ndo nipande hapo juu. So hiyo time bado kulikuwa na Safe Boda.
Yeah.
Mnakumbuka Safe Boda? So nimerequest Safe
Yeah.
Ah.
Boda.
Siku hizi iko Uganda tu.
Do not safe.
RIP.
Nimerequest Safe Boda kwanza after ni drop nikashuka, nikaona msee wa boda anapita hapo.
Damn niggas, we're old. First of all, you remember what of boda is. We are old. We are growing old.
Nikauliza msee wa boda alikuwa anapita hapo, cheki ni aje, so unipeleke hapa Ria Road. Boss, mi hata si baby, pole. Nikasema sawa. So mi nikatoa simu yangu, si nimevaa bag yangu, nimechukua, nimechomoa simu, nimeorder Safe Boda, nimeona boda inakam, but sasa nimeweka pin hapo juu hapo Ria Road, ndo by the time anafika mi pia nimepanda, so tunapata niato hapo juu safari tunaenda try save time pia nifike mtaa teketeke.
Unatry kuwa efficient. No fala.
So but anyway, hapo mali nilikuwa pia ilikuwa dark, so na try ku walk mali kuna light.
Yeah, kuna light.
So I walk, then I stopped. I peed on the roadside.
Ah. I love the attention to detail.
It's the realness. Yes, it's the
Eh.
Yeah.
realness. Let's go.
Natembea, nikaona ukuta hapa inakaa smart, nikasema wewe
Wewe, kwanza imeandikwa usikojoe hapa.
Usikojoe hapa.
hujamwagiliwa maji siku mingi, wewe ni kama uko dry. Not on my watch. No, no, no. Mimi nani? Nikaachilia number one.
Ukairobato.
Number one. What would you call it, number one?
Unajua ngile unanyora mpaka unachora kitu kwa ukuta. Unanyora ukichora kalavat.
Signature.
Bas.
I'm dead.
Mi nikamaliza.
Oh.
So nikarudi kwa walk, nikarudi kwa of course shake well after use.
Ukashake well.
But bado kuna always aya.
Men are sick in the head.
But I always stay clean. Wash, wash, wash.
Nimefunga zip, nimerudi kutembea. So as I'm walking, nikasema, ule msee wangu wa boda ako wapi?
Yeah.
Kachomoa simu kuangalia kwa maps, Radau boys. So I'm walking now up. As I'm walking, there was two guys standing on the side of the road. Niaje bro? Fiti.
Ah, we mbona uli respond?
What?
Ukisikia ni aje bro usiku. We saa 3 unasikia ni aje bro na
Do you know, like, actually,
I was so
unakubali.
I would actually respond, yeah.
naive to it, like walai walikuwa wawili wanakaa tu wase wapoa, like wanakaa wase, okay, I swear wase they were not, but leo ukileta hawa wase hapa naweza kuambia hao ndo wase waliniibia juu tuliinteract.
Ay, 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 ay.
We'd have a whole conversation.
What?
They robbed you, your
Uliona?
Kiasi niwaambie, ai, no, acha niwashow, acha niwashow.
friends.
So alikuambia ni aje bro, alafu how did the conversation go?
Niaje bro?
Mimi sijui hivi.
Was happening dog? Fiti, uko salama?
Wagwan dog.
Ah, poa. Aha. Wewe unaishi hii area? Nikamwambia, hata actually hivi vile mnaniona hivi, naenda kupanda boda pale, naenda mtaa, naishi tu hapa juu, hapa mwisho wa hii barabara.
Ay, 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 ay.
Atio.
Bro.
Lakini mat za kwenda kona, kona ni somewhere huko Dagoretti Corner. Tunaweza patia wapi hapa? Nikamwambia, hapa malimko uongo mbaya. Hapa matatu hazifikangi, kizani mnaweza get mat hapa. Mat ya kona labda mtembee hadi Ngong Road ndo mtaziget. Okay. Sawa. So hadi Ngong Road. Ah, sawa, asante sana. Fiti, fikeni salama, right? So good people. At this point I love them. Karibu niwaambie ama tuende kwetu nichukue gari ni
Eh?
Niwapike.
wadrop.
Umse ulidhani umepata wasee wa kutembea, eh?
Bro, same.
Ulidhani umepata wasee wa kutembea nao kwa giza, si ndio?
So niko like, bro, nilikuwa karibu niwaambie twendeni kwetu nichukue gari ya budangu ni wadrop.
Wa drop. Juu mmepotea.
Juu siwezi kubali mpotea. Mi ni kijana mzuri. I love supporting.
You guys are you're my boys.
I help Kenyans.
Ni ilikuwa inakufanya ukuwe that trusting of them? Like, why were you
I kid you not, they were not looking like thug. Unajuanga kuna this stereotypical thug mwenye ukionyesha msee unasema huu ni mwizi.
Thug, yeah, thug looks, yeah.
Mimi nakaa mwizi.
This
Kibz, ule mso Kibz, ule mso Pepeta.
don't make me answer that dog. Unakaa reformed though. You look reformed. Kama watch Pepeta, mse anakaa zeze.
Kibz sasa.
Kama watch Click Click Bang, mse anakaa nani, huyu boys anaitwa nani kwa hiyo show? His real name is Isaboke Nyakundi.
Abel Mutua.
Nyakundi,
Nyakundi kwa hiyo show anaitwa Kasisi.
Mi nikiona umse wa single kiasi naweza hepa.
Like almost wanakaa thugs, right? These people are not looking as in wanakaa wako smart, bro.
Yeah.
So mi niko like hadi so mi natembea nikipanda hivi towards, so Ria Road na Ngong Road ziko parallel, so the same direction. Sisi nani? Kagu na njia.
Story, story.
Hata speak story now, hao wako story yao.
Oh.
So I'm walking on the pathway on the side. Unajua kuna barabara, then mtaro, then Hiyo pathway ya pedestrians, but zinakam zina link hapa mbele karibu na Riara Road.
Pathway. So mko side by side.
Hao wako kwa barabara, mi niko kwa walkway, so siwaogopi juu kuna mtaro in between us.
Wako kwa oh.
I mean, if anything naweza hepa, right?
Utacheki.
Yeah.
So we walk, we walk. So sale tumefika hapo sasa mali pathway msee anaweza So wakaingia, mi sikuwa nimeona juu sasa niko natembea, but niko kwa simu na try kuzoom in maps nione mtu
Zinapatana.
Msako
wangu wa
Mse ako wapi?
wapi?
boda ako wapi as I'm still walking. So I'm also not,
Kwani hauna situational awareness?
sina situational awareness yangu inanionyesha ni mimi na maboys wawili
Man.
Oh, ama beshte wangu.
who can never ever rob me. They're my best friends at this point, dog. Nimewapea directions, hata karibu niwalipie Uber. What are you talking about? So they can never rob me. Those are the only people. Tuko sisi watatu kwa hiyo barabara. The next people wako kwa liquor store hapo Riara Road.
Yes.
Yeah.
So just before we get to Riara Road, si mi niko kwa tenje, boss, nilisikia tu kitu kichuma tu kinanidunga hapo, "Usijaribu ufala."
Yeah.
Ah, acha nikuambie, unaonanga kwa movies ile kitu kama inafanyikanga, alafu
Yeah.
Unasikia kutaa
time inafanya inaanza kwenda slow motion.
Mm-hmm.
I swear kila kitu sasa ina move in slow motion at this point, but then again, at the same time, everything is happening so fast. Mi nimesikia tu chuma hapa. So see, there were two of them. So one of them was on the side, put a gun for me here. The other one came in front, pointed me with a gun. He also had a gun.
Oh, could you tell
Uliangalia.
But me,
it was a gun?
Guys, let me tell you, mine was here.
Uliuliza hii ni time gani? Eh? Hey.
Yeah. So continue.
So me, I'm looking at these niggas, I'm like, "Okay, damn, homies, what's happening?
I
Ama pia ni mko na gun yangu mnipe basi."
Ama tuna fight.
Yeah, sahi. Kwani mmelost tena ni washo? Mna si hapa, mati ya kona ni huko, si hapa.
Mnaitisha na fujo.
My dog.
My dog dog.
Nilisikia tu "Usijaribu ufala." Hadi throat yangu kakauka. As in, huwezi hata think, bro. Literally nimecome to a standstill.
Yeah.
I'm like, "What the hell is going on, brother?" So he mwenye
Did they actually clock it? Like, just do it?
Hakukuchapa hata kabare.
sikusikia hata huyu hata labda hata
Acha hiyo ufikiriangi.
You know, mine, I heard it.
walikok, but mi sikusikia.
Like, okay, finish your story. I'll tell mine because wild.
Boss, mi nimecheki gani hapa mbele na huu mwingine ako hapa kando.
Mm-hmm.
So mi niko like, "Yeah man, sahii hata niliwambia nataka niwapeleke kwetu niwa drop.
It's over.
Twende muibe TV huko sasa, sitaki mdrop. Twende niwapeleke mchukue.
You're like, in fact, I know a great man who you can rob.
Tuko na 65 inch kwa nyumba, I promise, kujeni mchukue."
Kujeni mchukue yote.
Kakis, kwani
Yeah.
Bro, yani ulibiwa
mnafikiria hiyo gari nilikuwa na drop ziko wapi? Si ziko kwa hiyo tu hiyo nyumba.
Hey, you, that's the house.
Kujeni mchukue gari, nyumba, gari ni mbili actually. Kuja.
na soko na two straps, bro. Fuck.
Bro, maybe hata
Damn.
That's wild.
zilikuwa fake, but I guess we'll never know.
Oh,
Yeah.
You could never want to find out.
Yeah, dog. I'm still a 19-year-old trying to find my way.
Hey, fuck around and find out, bro.
Ni dedi saizi, bro.
Haiwezi.
Ain't no way.
Uh-huh.
So I'm like, "Shit, sawa." So si mi nilikuwa kwa simu naangalia map. So vile nilishtuka, so nimeinua tu hivi kichwa, simu nimeshikilia hivi. Huyu mwenye alikuwa hapa mbele akainua, akachukua, hata haku struggle, si simu ndio hii.
Ay, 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 ay.
Akaichukua tu hivi. Nilikuwa nimevaa bag yangu. The one day nilienda bag na laptop juu nilikuwa na kati ya program.
Na lapi.
Sikuwa naendanga shule na laptop.
Oh
The
Ay, ay, ay,
no.
one time nilienda na laptop,
ay, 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 ay.
Uh-huh.
akachomoa tu bag vizuri na iko mpaka na ilikuwa mpaka na nini na notes zangu na exams na come in March.
Ambia tu bro, toa hii inakaa inakusumbua.
Hiyo time bado nilikuwa naandika notes, man.
Alibe notes hadi. Ngambia
Angemwambia niachie kitabu tu.
After hiyo time hakuna time ya kuomba.
niachie kitabu jamani.
Hii time hata by the end of the last time niliandikanga notes in my uni life.
Because after that, I'm just like, maybe I'm just not meant to write.
Boss akachomoa bag, aka ile, mnakumbuka ile boda nilimuuliza kaa anaweza nibeba, akaniambia, "Yeah baby."
No.
Amekaa, amepiga U-turn, amepaka hapa kando. Kumbe ako na wao, that's their ride home.
Oh shit.
So amekaa, amepaka hapa kando, huyu mwenye amenichomoa bag na akachukua simu, akakuja tena hapa mbele. Hiyo time, let me tell you guys, my father has worked so hard. Niko na Samsung S10 na niko na Samsung smartwatch.
Oh no.
Ile ilikuwa, I think, the latest smartwatch at that time, dog.
Ay, ay, ay.
Akaichomoa tu vizuri. Sure. Alafu sasa huu mwingine ndio ujua sasa after kuchukua watch yangu, simu yangu na
Mm-hmm.
Lapi.
bag, ameenda amekaa kwa nini?
Kwa bike.
Mm-hmm.
Kwa bike, anangoja saa huu mwingine aende. Mnafikiria waliniacha hivyo? Alini pat down hivi kuona kaa kuna any more
Okay,
Any
Kuna anything
valuables left.
extra?
Ni nini inaweza kuwa nimebaki nayo? Bro, walienda na
Walio hiyo time
Angekufrisk hivyo
sasa
yote
Walikurob hadi your will to
akamalizia na
walikuwa wanaongea ama ni silent
study.
after niambia usijaribu ufala, sikusikia anything else.
tu like.
I mean, I don't think you can also.
The next thing nilisikia ni "Usiangalie nyuma."
Nasiangalia nyuma.
But nikaangalia nyuma.
Confirm, yeah, this has happened to me.
Lakini wana drive off na nimepointiwa bado gani hivi.
Oh shit.
Hapo kuna msee alikaa kifesi huko nyuma.
Alafu naangalia motorbike, wamechomoa number plate.
Oh, so hata huwezi.
Wamechomoa number plate ya motorbike, wakakaa kwa ile, lakini nakumbuka tu face ya Oms wa motorbike mwenye aliniambia honey baby. Vile niliangalia nikaona ni yeye. Aliniangalia na zile macho za manze hiza, lakini mimi niko job. Hii ni wera man.
Shit.
Hiyo day walivuna. So wakaishia. So I'm left discombobulated. My mind is not even functioning straight, bro. Siwezi think, niko confused.
Karibu ujinyore.
Sasa ulidu nini?
Kaungenyore hiyo time.
Ulidu nini immediately uliona wame lost in the horizon, no?
Kaungenyore hiyo time ungejikojolea
Ningejikojolea
Ulidu nini?
definitely.
at that point, by the way. So I think maybe God knew.
Yeah, gani?
God's timing is
But
By the way, ni vizuri ulinyora before.
always right.
what's so crazy ni that hii time nilikuwa naibiwa, I could take hata 2 minutes, hata 1 minute haikuisha, I promise.
Shit.
It's so fast.
Ilikuwa so quick.
Yeah.
Juu alichukua tu simu, bag, watch, na huyu mwingine chacha akanipat down, kawa ameishia.
Iko tu chacha, usifanye ufala.
At least hakukuchapa like coffee or some shit.
In this moment kuna couple ilikuwa out on a jog. Wamepita hapo kando yetu. I'm like, simuibie hawa.
Au ndo kuna do.
But siwezi pia waita juu niko na.
Oh, kuna strap
Ndenga.
So I think hiyo couple ikipita waliona si ni homies, hata nawaambia nimechoka hii bag bubu ni bebeni.
hapo kwa.
Kwani msombele hakuwa hivi ama alishai?
Tank.
See, at this point asha withdraw, ameshatoa kagan chini ana collect the valuables.
Asha, oh. Shit.
Bro, so I now continue walking. I walk up to now where I was supposed to meet my motorbike. Bro, hawa so walikuwa hapo kwa liquor store, hata hawakujua nini imeendelea. Like ilikuwa that fast. So I see a motorbike. I'm like, hey, stop, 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 stop.
Hey, wewe buda una trust usiwa
Not again.
Sasa wataniibia nini?
nduthi tena.
Labda waniibie nguo.
Watakudinya,
Labda waniibie
The will to live.
watakudinya,
nguo.
The will to
watakudinya.
Si kuna boys wetu aliibiwa hivyo kama wewe, aliibiwa huko Lang'ata, akitembea kwenda home.
live.
Msee mwingine asubuhi hii mjue ni 4 am. Msee mwingine mwenye pia alienda kujaribu kuibia akampata na shit. Ashaibiwa kila kitu.
Whoa.
Akapiga bari. Kaambia buda nimeamka asubuhi hivi mapema
Well, una sheets.
Pause kwa story yangu.
kuiba na wewe una.
Uliona ile tweet yule boys alisema aliyeshikwa na boys Githurai kama ana kitu, alafu mmoja wao akasema ama tukidinye.
Sasa wangekudinya bro.
Ndio maana sio wangekudinya tena.
Ah, zi.
Not tena bado wangekudinya.
So si nikanini nimeona boda ingine nimemstop, kumstop naambia please please nipeleke tu hapo mwisho hivi barabara.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ananiambia mi hata kuna client ameniita, wacha nimpigie.
That's you.
Mi sikuwa najua ni mimi, but it was actually me. So ana call, mi pia nangoja hiyo simu ishikwe akicall.
Yeah.
So anapiga anasema mpaka nakasirikia huyo client na yeye. Anasema na huyo client ako mteja sasa, surely nafaa nimpate aje? Naambia achana na yeye tuende. Kumbe ni mimi. Sasa baadaye ndo naangalia hiyo namba nasema wait, nikamwambia ni mimi nilikuwa
Ni wewe request.
Bro, that's me.
nimekuita. But nimeibiwa hapa tu sahi, nipeleke tu home.
Ulimshow your story.
Nimemshow nimeibiwa tu hapa sahi na wase fulani.
Akaanza kusema ga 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 pole pole.
Akasema hapa inakuanga mbaya. Nikasema mimi sikuwa najua. So tukadrive, ati tukadrive, tukaride.
Hey yo, hey yo. Hey yo.
Akanipeleka home. So nikafika home, of course I don't have any money.
That's crazy. That's crazy. Ati mliraidiana.
Of course I don't have any money on me.
What?
Uh-huh.
So I tell him, check boss, nimekwambia nimeibiwa, acha niingie tu kwa nyumba, niombe hiyo 100 nikuletee. So I entered the house, Mamsi was home. I was like, cheki, uko na 100 bob, nipatie tu mswa boda alafu nikam niwape
Ati mamzi.
Nikwambie
story.
Ni wapesa story.
story sasa.
I think she gave me like 200 bob. Nikaenda nikapata mswa boda na nikamwacha naye, hata
Aliona sura yako akasema wacha tu nipe uboysende.
akanipea tu, I think alikuwa na so mbili kwa handbag. Juu yeye pia funny thing ndo alikuwa tu amefika home. So ametoa tu so mbili ilikuwa hapo akanipatia. Nikaenda nikapata mswa boda na nikatana nikarudi kwa hao nikamwambia.
Labda mamako vile alikuwa amefika alikuwa kwa barabara akasema na huwezi siku hizi, akafunga dirisha akadrive off.
Let me just go home.
Ona ibadi karibu na nyumba hivi.
Nikaenda kwa nyumba sasa nimewambia, the first thing I said was, I've been mugged. Abu close the door.
Afikiri wabeba.
Wamefuata,
Unajua vile ule
Close the door, close it.
wamefuata.
msee anaweza kuambia kuna bed bugs, alikuwa bed bugs mahali. Nikawa ulibeba wezi.
Kaambia, me I've been mugged. This is what happened. So I explained the story, I explained the story.
Mm-hmm.
Manze, our soul come in room. So budangu ako amefika home bado. Me hata, for the first time in my life, my dad was so like, whoa, yeah.
Yeah. Yeah, even because also you're
But like damn.
But that's when I realized how useless I am in the house.
mentioning guns.
Juu sikuwa na kitu ya kudu, nilikuwa nashangaa watu hudu nini kwa hii hao wakirudi. Kumbe nilikuwa tu naingianga
Buda.
Yeah,
naenda kwa room natumia
Mi
kwa simu, yeah.
tenje nafanya.
nishaibiwa na rinde wa Masaika 15, bro, nilichapwa, sijaichapwa hivyo maisha yangu. Hata story siwezi sema kwa pod.
And that, ladies and gentlemen, is how I started driving to school.
It's just like that.
Oh, hivyo ndo ulinegotiate gari?
Hata siku negotiate.
Ulipewa tu.
Alafu unajua vile wazae wananga nini?
That was actually, even me being robbed was my transition from never using matatus ever again.
Yeah.
Unajua hivyo ndo wazae vile wananga emotion.
I like getting cab money all the time. Yeah.
Kuja, anakuja, nilisikia kesho yake tu nikiget ready kwenda shule, tulikuwanga na gari fulani home ilikuwanga hapo extra. So and you can be using the KCK, eh?
Ila by the way, ila.
Yeah. Okay.
Hivyo ndo nikaanzanga kutumia hiyo gari kwenda shule. Naenda nafanya bei zangu na that's how I started driving to school. Na wakaniambia si kwenye gari haiko available, nipande tu Uber nikitoka evening class.
Utasotiwa.
Yeah.
Hivyo ndo niliacha kwenda nini kabisa.
I feel like it's a win is a win.
Bro, but naye hawezi walinionyesha dust.
A win is a win.
Lakini naye walivuna hiyo siku.
Bro, at least tu hukuchapwa. Actually, mimi
Kwanza nilikuwa so sad juu
Huh.
waliniibia Samsung. Like hiyo ni simu so easy to flash. Like
Wataka kuniambia haukuwahi get your stuff, hukuwahi get any of your stuff back at all?
nada. I think I didn't even follow up because I went I reported to the police station, got an abstract so I can go get my nini, my ID and stuff.
Haukwenda na mzae?
Juu alichukua kila kitu.
But niliget simu like the next day or something.
Oh.
So pia sikuwa ati na hiyo kitu inani keep alive kufuata. Tukakaa kiasi, nika COVID ikakam, so ku operate from home, nika have ku get laptop because I mean,
Podcast ikaanza.
There's no other option you can do, yeah.
nafanya IT also, yeah. So vitu tu nikacha, budangu pia akaniambia saa zingine vitu zikiibiwa usizifuate sana.
Yeah, because why? Do you know, mine was so wild.
Naweza enda kwa dem.
Saa ingine you spend more money looking for something.
Actually, because after they had done like the gun thing and then I was on the highway-ish. Let me say that, yeah.
Mliibiwa kwa mat?
No, I was going to see someone.
Hey.
Oh,
Wow. Imagine getting robbed ukienda mechi.
no, I was supposed to spend, I think, like 3 or 2 days with them. They're not okay. They're not well, rather. So I was going to see them. And then I didn't know how to go to their house because they used to live in Karen.
Mental health.
So I didn't know which matatus to panda. Remember, this was back in 2019 or something. I was still fairly new in Nairobi. So,
Ya kwenda Karen. Hiyo ni manaboka. It's always the mat za kwenda base wase wako na dondo za kwa zimechapa.
Unaboka sako.
Dog, yeah.
Manaboka zimechapa, bro.
So now the problem was the mat that I pandad, they were not using the same direction.
Tungepata tetanus.
So you know, unajua ukifika stage unakwambia, tunaenda huko, tunaenda huko.
Oh.
And then they had literally lie.
Wanakuacha mahali.
Yes, so me and like three other people were in the wrong matatu. So we asked to be shukishwad and the interchange for Mombasa Road. Is it Mombasa Road and
Lang'ata pale Galleria.
not Galleria? Actually, it was, I think, Mombasa Road and Langata Road.
Nyayo.
Somewhere there in between. I really can't tell you where it is.
Nyayo Stadium, Nyayo, okay.
So it's
Hiyo ni mbali.
far. It's far. And I remember I needed to get to Galleria. I didn't need to use the route to
Oh.
Oh.
go to this other mall in Karen. I've forgotten the name.
The hub.
The Hub.
The hub, yeah. So I did not, because that matatu would have passed by the hub. I need to go to Galleria. So they were using a different route. So I shook out the mat with these other people. But these people, they know their bearing. Wanajua mahali wanaenda. Child. Mi nimeshuka. So now at this point, I'm calling my cab, like to get to where I'm going. I'm just chilling there. I'm calling, calling, calling. This person was going, he was using a different route completely. So in the middle of my conversation with him, I'm walking like towards, I'm about to enter Langata Road now. Like, napana pana tu juu. The Kibera is somewhere around there. Dog. I just see two guys coming through one time. I don't even remember their faces. So remember I'm on the phone. I'm talking to the Uber driver, trying to give him instructions, yada, yada, yada. Naangalia chini. I just inward my head like this. A gun on my head. And then he did that.
Shit.
Damn.
The Uber guy.
Ulio ni gun.
No, this was the Uber guys, just random men.
Oh, they ingiad the car.
Two random men out of nowhere.
Walikuwekea hiyo chuma hapa hivi. Reminded you of something?
I remember, I think...
So sasa hii podcast ingekuwa na 3 boys.
Haiko ku remind of anything.
It does not remind me of nothing.
Tungekumiss.
Hujawekewa kitu yote hapa juu hivi.
Nope. Nope.
Ukipiga magoti.
Na ikakok.
Tunaigonganisha.
Okay, haika. Ako, so uliwekewa chuma.
Y'all are sick in the head.
These are filthy idiots.
Unavyo hizi ndio topics zinabamba Byron na Austin.
Bro.
Byron amebambika.
Bro, Austin hadi usema tabia mbovu.
Like nokiwa kwa head, so alikuwekea hiyo chuma kwa kichwa then.
Aka wewe.
Pause.
Something wrong. Yeah, so they just did that, and then I've forgotten what it's called. Like, is it clocking it or something?
Cock, kukok.
Cocking. They cocked it.
He was right. He was right the first time.
They cocked it.
Yeah.
Yeah. And that is the one that scared me because before, like you just putting it on my head was not, because we were talking, like I'm telling them, I was like, you know what?
Yeah. Yeah.
Let me just make sure the driver is here so I go where I'm going.
Yeah.
Wait, uliibiwa on foot ama ukiwa kwa gari?
But I was on foot.
Si anangojea Uber.
Nangoja Uber. I'm trying to give you the instructions.
Oh.
So uliongea na wao tu kawaida.
So niliwaambia, yeah, I was like, at least let me give him the
The thieves. Yeah. Sa hiyo gani kwa chuma iko hapa?
Gani kwa
iko hapa. Yeah, so nikamwambia wacha tu nimwambie basi bali ananikujia.
Hey, wewe kwani umezoea guns nini? How the hell were you able to tell them?
I can't even talk about
Ati, tulia
Oh, boys wetu hapa
it.
tulia niite mtu wa Uber.
I can't tell you why.
alijikojolea.
I'll tell you after, like off nini.
Oh.
Oh.
Utapata labda alitoa ulimi nje akifikiria ni the wrong thing.
So
I mean, wait.
fuck! Oh God!
She'll tell us after.
Utatuambia baadaye tu.
Atatuambia baadaye ni sawa.
Uliona something pointy. Ooh, wait.
Wait.
Acha tu nimwambie mali anikujie.
Ati Uber guy, wait.
You know, at this point, of course, I'm panicking. Like, there's nothing else which is registering. Mind you, I'm in a new place. And earlier, like during the day, the only thing I had told myself, please cram June's number, my sister. Like, cram June's number. I didn't know anyone's number besides my parents. June is the only person in Nairobi closest to me. Okay, besides Kina Brian and whatnot. I was like, cram, cram, cram. So I crammed her number that morning. So I'm telling this guy, okay, fine. At least, at the very least, let me just tell this guy where he needs to pick me up
Acha nifike.
Hadi ukauliza tuko wapi by the
from. Because niliwaambia, fine, what do you want? Do you want money? Like, I'm new in Nairobi. There's nothing else I can do. I can remove money from my M-Pesa.
I hope huko unaongelesha hivi.
Hapana, of course not.
Oh.
Nilikuwa naambia, manze, please, hata kama ni pesa tu mnipeleke M-Pesa shop. I don't mind you guys having the gun on me or whatever, but I don't know where I'm at. And if I'm lost, I'm lost. Then madam, try to your simu. So see, I'm arguing, arguing, arguing. The Uber driver is just wondering, who the fuck is she talking to? What the fuck is she saying? The worst part is there were two cars. There was a Coca. I can never forget this. There was a Coca-Cola truck in not too far from me, I think like 2 minutes away. And then there was a Fielder right next to where I was and where this was happening. And it was a man who was driving it. And he could see it from his, what's it called, this mirror on top? Yes, he could see everything that was happening.
Yeah, real mirror.
And he didn't bat an eye.
I'm not gonna lie, hata mi singesaidia.
But then the guy in the Coca-Cola truck, because he had a flat tire, so he saw that, he shooked.
Sasa kama nifanye.
And then he was running towards me because I was quite a distance, so he was running towards me. So I'm still negotiating. Then they cocked it and they're like, "Madam, toa simu." And then it hit me. I'm like, okay, fine. All right, y'all might kill me over a damn
Hapo ndo niliona okay, hii kitu ni real.
Phone.
phone. I told them, basi chukueni. But the only thing I was able to do was actually remove my SIM card.
Hey, aje.
Hey.
I had a Sony.
Oh, your time kine.
So I'm holding it like this.
Oh.
Oh.
Hey, ungekuwa hivi ungetoa hadi
I had a Sony.
Nakumbuka
I was
betri ya chini.
hiyo Sony by the way.
holding it like this. So I just chucked my SIM card, and because that's the only thing I actually needed, because all my money was there, and that was the only way I could communicate to other people besides my sister, because in case my sister did not pick up, what else could I do?
Oh.
I don't know how I was able to do it, but then I did. So by the time the guy was coming, those thieves have crossed the road in Get Kibera. So like I'm panicking. I'm in panic mode. I'm crying at this point. I think it just hit me. I tried running after them.
Hey.
Mind you, I'm in the highway. I'm a shorty, the only girl. Everyone is just passing me. I'm screaming. I'm just like, I'm being hysterical as fuck. This guy gets to me and he's like, "Madam, I've just seen you've gotten robbed." So I'm like, okay, yeah, I have been. And then I show him my SIM card. I'm like, nimebaki tu na hii. I was like, I literally had nothing else. I'm like, I just have this. I have. He also took my bag, I think. He took my bag. They took my bag. Yeah, and just left me with the SIM card that I held in my hand. So the guy, the Coca-Cola guy, gave me his phone. Of course, I called my father.
Mbona
So did you still go to link up with this guy?
Oh, I called him. I had my SIM card.
oh.
I put it on the Coca. I had.
So nasema, so now mechi nayo ilisonga bado.
Real love.
No, actually did not. I didn't. I went home immediately after. Like I had to go home.
Really?
I was traumatized.
Ulikuwa halfway ushaibiwa, you might as well.
Mbona umse?
Nilifika kwao, lakini just to relax, to calm myself down.
Oh.
But then afterwards, I went home. I couldn't.
Even though mnaita siku hizi.
Calm down.
Calm myself down.
Calm down, eh?
Unajua mtu wa Uber anakwambia nakaa, mnaambia mimi bado.
Fuck off. Not yet. Not yet there.
Mbona msi wa hiyo basi ya Coca-Cola alikuwa anatry kujifanya stero hivyo?
Unajua ukiona msichana
Bro, in any sense
No, honestly,
mrembo
utatry kusave mtu ukiona anarobiwa at
if he did not
kani mrembo.
gunpoint?
Mimi acha nikwambie.
come to my rescue, chances are I would have died.
Unge
High chances are I would have died, to be very honest.
So you owe your life to that Coca-Cola guy.
No, I don't, but then
Ebu tafuta sandwich podcast.
Coke saves lives. Coke saves lives.
but then, see, the person who was like the guy in
Coke.
On.
Byron uko filthy, man. As in, huu msee, get him out of here.
the fielder,
Eh,
I went to his car. I remember I even told him, "Fuck you."
Ah, now what was he supposed to do?
No, he was the one who was literally next to me, and he did not bat an eye, did not do nothing.
Acha nikwambie, mimi Nairobi hata mimi singeshuka.
Hata misingesaidia.
Like, I get it.
Hii Nairobi mnaweza kuwa mna act. Ndio ni kwenye kujifanya savior, mnitokea
Mnaibia gari yangu.
Like, no, for it, I get it.
siwezi.
But then in that moment, I even told him, "I wish you die." I cast him out.
Guy, sasa mtu labda ametoka ushago, ako kazi, hataki kazi yake iharibike.
Labda hata hajui Nairobi kama wewe.
Eh.
Gari ni ya wenyewe.
See, like, you see, thing is, guys,
Gari ni yenyewe ni dere tu.
Hakuna kitu yake hapo, ametoka ushago tu.
no, I genuinely get it. Like, even now, I would never involve myself in something else.
Eh?
But then in that moment, I was so hard because this is a grown-ass man.
Ah, hata ingekuwa nani?
Actually, I was just 19. I'm telling you, I was so young. And I'm just seeing, yeah, it's actually a long time ago.
That was like 6 years ago.
6 years ago. Damn, are you
Damn.
what you
Mnaita Joan Granny.
Huyu dem ni mzee bana.
Damn. Yeah, but then I was genuinely, I felt so bad
Naona hadi nywele ili fall off. Like
Yeah.
because I thought, like, the sense of community could have been better.
Hakuna sense.
buda, kwani uko China? Cheki dem.
Nairobi.
Hapa hakuna kwa.
Sasa Nairobi ni everyone who's just met here.
Again, I am new.
That's how you know dem ni kienyeji. Unajua
Ametoka kwa village bali kila mtu anajuana.
unafikiria huko ni kama ushago. Ati ukiwa na njaa unaingia kwa the nearest house.
Yeah. That's what I thought. That's what I thought. That's what I thought for real. But I was so hard because also imagine we are along the highway.
Mmepika? Not here, dog.
Acha nikuje.
And I mean, I still understand him, but I'm just like, dog.
Ah, mi pia acha ninge.
Trust me. Hii ni kama kile swali ya CRE.
Now, if I saw something happening like that, I probably would not get myself involved just because I know I might.
He did the hiyo ndo answer wangemark ya huyo msee. But unge at least do something about it.
Aya, this is also a bit controversial, a bit, but aya, mnaweza kosa kujibu, acha tu nirushe hewani, but mkijibu inaweza kuwa a bit fun. When you encounter an arguing couple ama a couple that's fighting, una intervene ama unawaacha?
Unaacha.
Eh, buda, unaacha juu kaa anaweza ibisha demu wake mbele ya watu hivyo, wewe hata kuua, hata anaweza kudisha, dog.
Unaacha, eh. Wewe atakufanyia nini?
Like mtu ameshamwona disrespect demu yake mbele ya wase, that's a nigga who's ready to do anything.
Boss,
Yeah.
I would never involve myself in that. Hata wacha hivyo, hata wacha hiyo ati in public.
That's none of my business, man.
Hata ati best yangu ama hata tuseme saizi like, nione dem ya Kibz huko nje amekiss boy mwingine.
John. John. Ah, mi nitasema.
Hey.
Hautasema?
Utasema?
Damn, hata usiendelee na hiyo story.
Mi nitasema. Nitasema.
Sidhani naweza sema.
Kwani wewe ni op?
Mi
No,
Si, okay, hiyo nitasema.
nitasema.
unaniambia tu na unasema usiseme ilitoka kutoka kwangu.
Ha, hiyo hata ukisema imetoka kwangu, I mean, we ni friend yangu more than any friend yake. Not that is friend yangu, but I mean, at the end of the day, Kibz ni more my friend.
Exactly.
I mean, I know her more through Kibz, right? Hiyo nitasema. What I meant is, like, for example, saizi tuseme, how do I explain it? Tuseme Kibz, okay, mko in a toxic relationship, right?
Yeah.
Awacha kutumia oil.
Acha kutumia wewe, no, mi nimechange.
Aya basi nitumie.
Sawa, nione Joa, perfect person in fact.
Dog, I'm gonna hit you.
Nione one of Joanne's men huko nje ako like on some nonsense, right? I don't think I would come and tell Joan. Reason being, kesho usiku Joan atakuwa kwake kwa pillow wakisema vile mi ni mtu mbaya.
Hey babe, ati unaonya mita.
Ati Nyamita alikwambia achana na mimi. Ah, achana na yeye.
Achana nako kafala.
Unaona hataki ukue happy.
First of all, Nyamita, let me tell you, if you ever see one of my niggas
A fool.
Hata ujua waite nini?
acting crazy, yeah, they don't this.
One of our friends.
One of my special friends, one of my special friends acting crazy, let me know.
Ah. Hivyo ndo anaitwa.
A special friend.
They were the special friends crazy, yeah.
Yeah.
But anyway, I mean,
If you see them acting crazy, come tell me. As in, you owe more loyalty to me because we're friends.
Mimi na eh? Yeah.
We're friends, yeah.
Mi kwanza mi ni mtiaji, mi hadi nita interrupt.
maybe I don't think I'm putting it well.
Nita make sure umeniona nimekuona.
No, the thing is,
What would you do if you found your partner cheating on you? Like walk in the club saizi upate
Nita make sure ameniona nikicheat back, ama?
Hey.
Hey bro, uko too quick with it. Wewe pia already uko na tu msee hapo.
Bana, kwani
Like, so utatoa wapi msee mwingine wa kukiza hapo?
nika msee anapita hata waiter anapita na staff zako ushamshika wewe.
Manze, John, wale mademu wenye wanakujamianga.
Hamnijui.
Bro, dem yako ashaijam alafu unajifanya ujui amejam.
Yes, pia unalenga, pia unalenga.
Hiyo ni one of the best things ever. Dem yako amejam alafu unajifanya ujui.
Uko kwani what's wrong?
Kwanza akujamie kama mnaingia club,
Kwani why are you?
Bro,
unasema hata ndio vizuri.
I'm so fucking unforgiving, manze. I just have to get my lick back there and then.
No,
Na utaniona alafu kwanza I don't know how, but somehow.
mnaenda beach for beach. You're going beach for beach.
mi nitawarushia kiti mazeka the Boondocks.
Bro, unajua,
But also I like just like leaving you out in the unknown, like never knowing what you have
Like,
acha nikwambie, hiyo ni mchezo.
done to me. Like you can never understand what has happened. Like I've just cut you off. You don't even know.
so I really hate that. Juu nimefanya hiyo shit juzi, hiyo ya kukua cut off completely, uambi ulifanya nini unanyamaza.
That's beautiful. Yeah.
Why? That's not mature, bro. That's not mature.
Why do I need to tell you what you've done?
Why won't you tell me what I did?
Do you know what you've done?
So that I know, are we not adults? Unasema niko na shida na
Nah, dog.
Oh brother.
communication na uniambii saa zile.
Dog. One thing about me, I find out you fuck up, I block you, never talk to you again.
Sasa surely, how many chances am I getting?
And then I would even see you out in public. I look at you, I'm like,
How many chances am I getting?
none. I'm not Jesus.
Ati none?
Give it, leave that to the Lord.
Oh my God. Like 70.
Leave that to the Lord.
Niangalie ukisema hivyo nikusikie tu vizuri if that's actually your stance.
Oh, yeah. So unajua kwa ground ni tofauti.
Kwa ground mambo ni different, but you
I don't know who told you that, but you've never seen me fuck up. You've never seen me do that. I actually don't play around.
what Joanna amesema hiyo about ati umepata chali yako akicheat alafu wewe pia unacheat. Acha nikwambie, mimi mchezo siwezi cheza na mwanamke.
Hey, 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 hey.
You can never outfuck a woman. Bro, hao wasee huwezi enda bitch for bitch now.
Uwezi, uwezi, uwezi.
Yeah.
Wanawake ni watu wabaya.
Real.
By the way, siwezi shinda nayo kitu.
But she's gonna hook up with the nigga that you always hate.
Would you go bitch for bitch? Unaona ile shit ya Twitter ya Carlton akiambiwa ende bitch for bitch nini?
Yeah, nigga. Yeah.
Hiyo shit mimi like nilitry kufikiria kama wange actualize na
Yeah.
Aya, tunaweza enda bitch for bitch tukicategorize.
nilirealize
Drop the ones, kila mtu anaweka one wake.
that's what I was saying. Shida hiyo kitu ni inaweza get irrational. Buddies wangu wanaweza isha.
Ones are the best ones, utaanza na
Unajua ndio shida ya kwenda bitch for bitch. Unaweza finish your buddies before your opponent. Yeye bado ako na buddies ana drop.
Like, you save the best for last, ama?
Yeah, una drop the ones first, the twos, the threes, unaenda kila namba ukirise.
Oh, alafu una drop like the ultimate body.
Ah, lakini kama sasa ona.
Unasema tu pa, and then you're sha.
The ultimate body yako ukimdrop hata ikuongelesha.
So you see the problem with us
Hapana, acha nikwambie,
Hiyo una.
shorties, we can never do that because there's no nigga who's worth that kind of energy.
una embarrass wote.
Like they're just fucking the same.
Let's go dick for dick. Pause. Pause, pause, pause.
By the way, acha nikwambie, unajua nilirealize kitu. One thing about sijui conventionally men are not even supposed to be attractive. Bro, men are not attractive people. Hata mimi shanga mademu wana nini kwetu.
Talk, clock it, clock it.
I'm not gonna lie, when Miss Juma demo angaliaje balls first of all, bro.
Mimi ningekuwa dem ningekuwa lele.
I feel balls ni the
Do we
Bro, men,
ugly.
look?
I feel balls ni the ugliest body part.
I think I was having this discussion the other day. Ukienda out, chances of you seeing 10 beautiful women, like 90%. Chances of you seeing ati 10, oh my God, oh my God, oh my God, man. Juu ukishaniona utaona nani mwingine?
0 to none.
But unaona kila wiki kwa Sandwich Podcast tukitoa episode.
Exactly. Clock it, clock it, clock it, clock it right there.
Just me. But you know what I'm saying, right? Like,
Yeah, but then, like, I don't think there's any thrill that comes with men. That's why you have to.
why do you think you're attracted to men?
Me, to be very honest, the things is the way you show me love.
Love, right?
Is it the superficial stuff or is it the deep stuff?
At this point, I'm not gonna lie, just the superficial stuff. I don't care for the deepness and whatnot. I'm just here for a good time, not a long time.
I get you. I get you.
Yeah.
Hata mimi say, bro, I do not care about your favorite color.
I mean, actually, I think I'm in the worst era of my life, and I'm so shocked at how crazy I've become.
Embrace it. Embrace it.
Like, I don't even want the fake deeps. Like, if you're a fuck up, you just tell me you're a fuck up. If I'm attracted to you, despite your fuck upness, I'm still gonna stick beside you, but for a good time and a long time.
Guys, listening to Joanne should not make you stop believing in relationships. They work, right?
Yeah, love is real, man. Love is real.
Love.
Acha nikwambie, making a girl, or rather making your girlfriend happy is one of the easiest things to do in this world.
Love, love.
It's true.
Bro, kumake madem happy ni so easy.
That is.
Juu saa zingine vitu za baba madem ni vitu zingine za ufala sana.
Sasa si
True.
Like, can you imagine?
basi ukijam kumbuka the times I made you happy.
I have to like you for me to be liking that.
Mi sahi hata dem yangu ananiambia niache kuvaa viatu. Wallahi nakuja hapa mguu tupu. Kama inambamba, nakuja hapa mguu tupu. Kubamba dem ni one of the easiest things ever. So achaneni
It really is.
Unaona
na Joan. Joan ni mwenda wazimu.
Me, I'm just a sick girl.
repercussions za kutoa video za Kibe YouTube, watu wasema watakuja hapa mguu tupu.
Hey, really?
What is men?
Boss, dem yangu ananiambia niache kuvaa kiatu.
Don't
Kesho nachoma zote.
Hata si kesho, leo jioni nikifika mtaa.
That's a black king right there. High five.
Unajua Nyamita?
Bro, anytime a woman calls you a king or a real man, juu ushakuwa manipulative.
Then per.
Period. Period, bestie.
Bro, wacha nikwambie, naonanga Instagram msee amefanya kitu ama anakuja kusema on the internet ati oh nilifanywa
Let's go.
Ati hawa she
nini. Alafu nikiangalia hizo comments naona tupu ni madem. 90, in fact 98% ni madem.
ati king, king.
Ati oh nini, just know wewe.
Hapana. Acha, oh, kuna vitu, for example, side dem yangu akiniambia niache kuhang out na nyinyi, sitaacha.
Oh, I say that actually.
Hiyo sasa pia itakuwa ufala. But kama akiniambia mimi niache kuvaa nguo za black na mjazz, nafanya nini na nguo za black?
Individual stuff. Na demu yangu abambiki nazo dog.
What?
Yeah.
Kesho zote duster.
Like what's the point?
I usually say that, like the statement that you've said, like when you see women agreeing with you. Now for me, the same thing.
Like women agreeing with a man on the internet, mi sio sionangi ni kama ni
If I see men agreeing with something I say, that's the dumbest shit I've ever said in my
But pick me,
bas,
life.
no. Pick me,
I'm like, am I
exactly.
no, pick me usually makes sense.
stupid?
Pick me usually makes sense to everyone except you guys.
Am I dumb? Hmm?
Except, yani pick me usually makes sense to everyone except like women.
Unajua kuna watu waelewi pick me pale, hebu waambie ni
Oh, pick me's are like how Madam Joan amedescribe, like kaniga na agree na yeye kila kitu.
Like, honestly, as a woman, Twitter,
There's this girl who has been giving us stupid takes after stupid takes. Something like that.
beep that, but
And I think she's even verified, right?
I actually had to block her because
Ni hata sijui ni nani, thank heavens.
Dem fulani anaongea tu upuzi, bro.
Is she the one who posted nani?
unampea credit. Ebu, please mute your beep your part, please.
Is she the one who posted?
That idiot.
Don't talk. No, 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 don't.
I think it's that idiot. But, oh, by the way, wewe, hebu sema hivyo alafu pia si tungekuwa noma.
Yeah, don't away.
Beep, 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 beep.
Beep your
Babe, sawa babe.
But anyway, I think it's
part.
Oe, ulikuwa unasema
about goddamn time.
Oh, hii lakini ingekuwa ile nilikuwa dai tuongelee Jada na Will, bro.
nini?
Na feel ka why is she embarrassing him like that? Like bro, come on, we know you love.
Dog, you guys are forgetting this man had already said it in his book that they are separated. He had said it.
Acha
Ah, come on
No,
nikwambie, at this point, mimi hata by this sihurumii Will.
man.
Hii ni kujitakia.
hata yeye anajita nikae anapenda hii pain.
It's this, hakuna ati anakuwa embarrassed. Ni yeye anajiembarrass. Like he's choosing to stay there.
He's just a good man.
Bro, Margot Robbie was right there. He probably told her, nah, I have a wife and kids.
I have a wife and a bald wife at home.
Bitch. So hiyo bibi yake anakuja hapa kutuambia vile amekuwa celibate. God damn, better man than me.
Me actually, I'm not even mad. Me, I'm still mad about the August Alsina thing. Unajua watu nikawa wamesahau hiyo shit.
Bro, the funniest thing I think nimeona kwa hiyo this whole Jada and Will nonsense ni how she went somewhere and she bought shoes that were written
No, TS.
TS Air Force Ones.
Terror Squad.
So Terror Squad Air Force Ones. Mtu akasema maybe anafikiria TS ni ya Tupac Shakur. Ndio maana ame nice.
Oh, yeah, someone said, okay, it's so bad.
Aya, so
Someone said that the only bullet Tupac dodged was Jada.
Ni Jada.
Man.
Do you guys believe in the concept of a forever person?
Yep.
Jada clearly ana believe forever person wake ni Tupac, hata kama ameolewa, ako na watoi.
Hata mi kuna mtu mmoja tu namwonanga hivi nasema, wow, love of my life.
Si kuna kuanga na letters zenye
The one we were talking about.
Oh, kukaa straight hata ulichana mimi.
udem atoleangi Willow letters za Tupac.
My baby, that one forever, forever.
Si alifanya ati Willow aandikie Tupac letter. Me, you can't knock my
Bro, ule mother alai post on her birthday at a letter that Tupac wrote for me. Hiyo letter ilikuwa too fresh to be written back in the 90s.
I go Cuba.
Hiyo letter ilikuwa ai bro, ile ni ile hata si zile ma ink pen.
Mbichi. Karatasi si yellow.
Hiyo ni big mpya ndechu.
Nadai next year as a podcast tutafute Caesars. Tuambie mafans wetu pia wasake Caesars.
What is Caesars?
Nadai tu interview Caesars. Umesahau Caesars? Alikuwa anaitwa Caesar ama ni Caesars?
Don't who watched.
Kwani umesahau Caesar?
Oh, Caesar.
Oh, Caesar,
Yeah.
Caesar.
ule Caesar.
Si Caesars.
Caesar.
Ule artist wa mimi
Yeah. Kwani memories zenyu ama am I old?
What?
najua ni wewe umesema
Sasa umesema Caesars, mimi nashangaa
Well, of course.
I can't
nani?
Kwani alikuwa anaitwa
even.
Hadi nikaanza kufikiria, hadi mimi nimefikiria
Yeah, that's what I thought.
si alikuwa
malele. Juu sasa nashangaa tena rada ya Caesar huku.
That's what I thought.
alikuwa Caesars bam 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 ama
na
You know, my mind
si tusake
na.
went too bad.
omse, tusake omse.
My mind went.
Oh, you, I know which Caesar ring you're thinking of.
Whoa, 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 whoa,
Oh, Caesars, sorry.
Alafu tuko in the
whoa, whoa.
We, hiyo ngoma unaikumbuka?
last 10 minutes by the way.
So ulikuwa of age ikidrop.
Na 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 dance, anavyotoka pants, anavyotoka
Alikuwa dunda nayo.
Nyinyi wazee man, what
bam
Acha niwashow.
the hell?
Like right now, like that place where I go, nilikuwa nasikiza some songs na shangaa hao ni nani.
bam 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 bam.
Alafu there's a Kibz, you'll get it like during the links when you're supposed to mention like entering during the links, and then you have you know what's up.
Oh yeah, wow, look at you. Hey, inaitwa kuback announce.
Yeah. So when you're like mentioning the song and whatnot, And then they give random facts about the artist. I was gagged. Like, I was just like, what the hell are you guys talking about?
Huh?
That's a filthy nigga right there.
There's one song they mentioned, I know the song. No, not gagged.
Asema, Big Pin East, Beast from the East, Jatelo.
Yeah. So there's one thing they were mentioning about one artist that I actually really like. And they mentioned something so filthy, but then you can't even tell because
Which one? Sema filthy artist Nonini, Bobby Mapesa,
Ni Mkenya.
from Nigeria.
Nigeria.
I mean, I was gagged. I was like,
Mbona hutaki kumsema jina yake? Kwani huyo pia
Sema,
Do you guys have songs that remind you of a certain point in time in your life?
ume Oh, yeah, so many.
yeah, certain people, certain
Name one song that reminds you of a certain time.
Hapana, hapana.
make a name. I can name one.
Demu wangu ana watch.
I can name a whole album. Chasing Summer by Sir. There's one particular.
Sa is a trash artist, but Indigo by Chris Brown, 10 out of 10 album.
Wewe, hey, hata mimi
Inanikumbushanga
Inakumbusha nani?
no.
mtu, inanikumbushanga a certain time
Oh.
Era.
in my like vitu kama last 2022 Summer Tides.
Wow. Last had me on a fucking choke.
2022 Summer Tides is all I think about when I remember of that nini.
Sijui mbona nilikuwa naimba hivyo nikaa nilikuwa nimevunjwa roho.
And with Summer Tides, guys, Airbit are doing a show on the 25th of November. They're bringing Gabzy.
Gabzy.
So please get your tickets at airbit.hustlesasa.shop. Na twende event tupige sherehe.
Mtanipata huko na mkinipata with your man, I'm sorry. That's my cousin.
Do you know what's crazy? That's a possible threat. Like udem anaweza kuwa na chalia msee, but anyway, that's a story for another day.
Make sure uko na hiyo 25th, make sure umefungia chali yako kwa keja.
Make sure uko na yeye ama atakuwa na Joan.
Uko na yeye unamuona hivi, usimwambie, usifikirie ati ako home. Make sure unaweza mcheki ndo huyo hapa. Juu ni kubaya hapa.
But
I've been gagged.
as always, thank you for listening to us. This has been the Sandwich Podcast. My name is Paps.
Tonio Kibz ama Black D, Black Diamond.
The Bad Boy Owen.
Joan Melly in the building.
Please remember to like, follow, share, subscribe, turn on the notification bell, comment.
Comment everything.
Kama hii story imekubamba, tuambie kwa comments part gani imekubamba ama kitu nini. Kama uko na critiques, peleka DM. Ukicomment Owen ata delete.
This is not a democracy over here. It's a dictatorship.
By the way, Owen will delete bad comments.
Yeah, it's a dictatorship.
Hata ukitutusi, si hatutaona Owen ata delete.
Utaiona.
But yeah, so please remember to follow us on Instagram at The Sandwich Podcast, Twitter at The Sandwich Pod 1, TikTok Sandwich Podcast KE, as well as YouTube.
Yeah.
So share, subscribe, guys, please. Thank you so much. God bless you.
Cheers.
Riches, flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.